Guess what? Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao una miss story mob na za ukweli kutokea Bongo na nje ya Bongo, of course, ikiwa ni sehemu pekee tu moja ambayo unaweza ukafanya very simple na ikawa bonge moja ya mashup kutokea kwako na kwa washikaji zako pia. Kikubwa cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Raylisha Online TV mwaka huu 2018. Leo ni the last day, nazungumzia 31 December, tarehe 31 December ambako tunakamilisha mwaka 2018 na kupokea mwaka 2019 pale itakapotimia saa 6 za usiku, and of course itakuwa ni amazing day of course kwa wale ambao wanajua button, of course kupokea mwaka, unajua furaha yake ni tofauti. Sasa kupokea mwaka haitakuwa fresh bila kupata story mob ambazo zinaendelea na what is going on everywhere kule kokote ambako unakuwa labda hufikii na haupapati. Of course subscribe channel yetu, hakikisha unapata taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, the next MVP. Karibu sana kwenye stories za Bongo kupitia Raylisha Online TV. Bana, hii story inahusiana na baby mama Gigy Money, Mama Mayra of course, kama ambavyo sasa hivi mwenyewe anapenda kujiita of course, na amesema anampenda Moj na hawawezi kuachana kirahisi. What is going on? Msanii wa muziki wa Bongo Flava Gift Stanford Gigy Money baada ya kukaa mbali na mzazi mwenzake Moj huku ukidai kumwagana jumla, Gigy ameibuka na kudai kuwa anampenda sana mzazi mwenzake huyo na hawezi kuachana naye kirahisi. Akipiga story na Raylisha Online TV, Gigy Money alisema sio rahisi kuachana na Moj kama ambavyo watu wanadhani, na hivyo inatokana na penzi lao la dhati lililopo kati yao. Nampenda sana Moj, siwezi kumwacha kirahisi. Stoshe yule ni baba wa watoto wangu. Mwisho wa siku Mayra anahitaji malezi ya pande zote mbili. Kuhusu kugombana kwetu kila siku, hilo ni jambo la kawaida tu, kwa sababu hata vikombe kabatini huwa vinagongana, alisema Gigy Money. Na story hii hapa pia ambayo alitusogezea na kuweza kufanya interview na sisi, and of course ilikuwa ni bonge moja ya mashup of course kufanya interview na Gigy Money of course, kwa sababu ilikuwa ni bonge pia ya interview kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kiendelea, kama walishapigana chini, and of course kipi kinachoendelea na zile dramas ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbuke kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri Bongo na bonge moja pia tracks, lakini pia amefanya bonge shows hapo town kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia kwenye Wasafi Festival ameperform ngoma kibao, and of course Papa na ngoma nyingine nyingi. Sasa what is going on kuhusiana naye na mpenzi wake ni kwamba hawawezi wakachana na hawajaachana. Kwa hiyo what is going on ni kuhusiana na ndoa yao iko pamoja kwa ajili ya mtoto wao. Kwa hiyo Mayra amewaunganisha Gigy Money pamoja na Moj. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, the next MVP. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, of course, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia Raylisha Online TV. This is what is going on, ladies and gents.